Jia, hii ni sauti ya mshikaji wako mwanao wa dhahabu ambao kila siku unakutana nayo kupitia YouTube channel ya Global TV Online kwenye zile zote kali za entertainment. Yaani kutaka kukutana na hii sauti basi ingia YouTube channel ya Global TV Online, utakutana nayo kwenye zile kali zote za entertainment, na maanisha bongo hata mbefele pia. So leo unajua mimi na wewe tuna ahadi yetu moja tu ambayo ni kila siku natakiwa nikuhudumie kwenye zile kali zote za entertainment kupitia hapa hapa Global TV Online. Na mimi ahadi yangu kwamba siwezagi kuivunja, huwa na make sure kila siku, kila saa, kila dakika huwa nakupatia zile kali zote za entertainment, yani hapa hapa Global TV Online. Hii ndio sehemu pekee ya kukutana na zile zote kali. So ili kukuhakikishia kwamba upitwe na zile kali zote za entertainment, nikawa nimekutana na mama yetu, mama Mipasho, mama kwenye upande wa taarabu kule, mama yetu Khadija Kopa. Khadija Kopa ana yake moyoni, alipanga labda kuongea siku nyingi lakini hakupata nafasi. So nikawa nimempa nafasi nikamwambia mama, kamata mic ya Global TV tuzungumze kidogo. Moja lilikuwa linahusiana sana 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 na Basata. So Khadija ameongea sana kuhusu na Basata.
Taarabu yetu imeshuka kwa sababu ya vikundi vinavyoundwa hivi vinavyopiga kiingilio bia wanazoimba nyimbo zetu. Kwa hiyo wamefanya mziki wetu umeshuka, hata tukifanya maonyesho inakuwa hayana mahudhurio mazuri kwa sababu nyimbo zetu wanaziimba kwenye mabaa bure, na BASATA wao kama BASATA ambao ndio wanatusajili sisi na tunalipa ada zetu kwa ajili ya BASATA, hawatusimamii kwa kusema ukweli. Tunaomba BASATA na wizara basi watusimamie kuhusu hili ili na sisi tuweze kufanya hii kazi yetu. Sisi tunaumiza vichwa, lakini kuna watu wanaunda mabendi yanakuwa mawili matatu kwa ajili ya kupiga kiingilio bia tu kwa nyimbo hizi hizi zetu sie. Wao wananufaika zaidi kuliko tunavyonufaika sisi. Kwa hiyo muziki wetu unapotea kwa sababu waimbaji wengi wanakuja wanataka watoke, waonekane, wanataka wafanye vitu wajulikane, lakini hawawezi kujulikana kwa sababu kuna hizo nyimbo akitoa wenzio wameshaidaka, wanaifanyia kazi kwenye kupiga baa, kufanya nini. Sasa yeye ataonekana saa ngapi? Nani ataenda kuingilia, ataingia nani ya kiingilio? Mwimbaji wa baa hawezi kupandisha jina. Mimi naona BASATA labda hawawezi, baki tushasema sana. Tunaiomba serikali jamani, na wizara pamoja na waziri, na tumeshazungumza sana habari hizi, watusaidie kuhusu habari ya nyimbo zetu hizi. Watu ambao wanafungua vibendi sijui kama wamejisajili au vipi, na unajisajilije wakati unafungua bendi unajisajili huna nyimbo? Kwa nini ujisajili wakati huna nyimbo? Na kwa nini waimbe nyimbo zetu wakati sisi wenyewe tuko hai? Na serikali au wizara au BASATA wanakaa wanatazama hivi hivi, mambo mengine wanafuatilia. Utasikia mtu katoa sijui nyimbo mbaya anafungiwa. Mbona hawashughuliki kwa haya mambo mengine? Wanashughulika na mambo yale yanaonekana na watu wote tu. Mengine mbona hawafuatilii? Wanataka wafuatiliwe na nani? Sasa wana haja gani ya kukaa serikalini kule wakachukua mishahara? Na kama kazi zetu sisi wasanii ndio wanaotakiwa wazifanye, hawazifanyi.
Kingine kutoka kwa Khadija Kopa labda ambacho ulikuwa ukifahamu ni kuhusiana na TOT, Tanzania One Theatre. Hii ni bendi ya Chama cha Mapinduzi na Khadija alikuwa akifanya kazi mule. So Khadija Kopa ana lake moyoni pia kuongea kuhusiana na TOT.
Nishakuwa mtu mzima unajua, na hapa nasubiri mafao yangu. Na hivi nadhani naonekana na viongozi wa chama wananiona hapa. Sisi wengine tunasubiri mafao, na tunawaomba waheshimiwa wanaohusika watupe mafao yetu sisi tujue tunafanya ustaarabu mwingine na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi katika kujitayarisha na ndo nimeanza kutengeneza bendi yangu ili mimi nikimaliza kuchukua mafao yangu nitaendelea na shughuli zangu, kwa sababu shughuli ya kulipwa sasa hivi mimi kulipwa mshahara siwezi, kwa sababu nilipwa mshahara mwisho wa mwezi alafu nikae tu. Mimi nishakuwa mtu mzima na familia, nasomesha watoto na kodi ya nyumba, ingawa mimi nimetolewa Zanzibar, lakini najilipia mwenyewe nyumba na kila kitu. Hayo mambo yalikuwa yakifanyika zamani, lakini sasa hivi hayafanyiki tena. Kwa hiyo kila kitu najifanyia mimi mwenyewe. Sitaweza kuhimili kulipa kodi za nyumba na nini kwa sababu ya mshahara. Kwa hiyo hapa tu mimi nilipo, sisi tunasubiri mafao yetu kwa sababu wenzetu washaanza kupewa mafao na wameshapewa barua zao za kustaafu, na sisi wengine tunasubiri mafao yetu kwa sababu wenzetu wote wameshapewa mafao ambao tumefanya kazi nao tangu enzi hizo. Na hivi nikionekana pia mimi nawaomba wahusika kama Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa chama, watupe na sisi mafao yetu, tuendelee tufanye shughuli zetu. Kwa jumla wakituhitaji watatuita, lakini tunachohitaji mimi kama mimi sasa hivi ni mafao yangu.
Swali langu linawezekana likawa sio zuri sana lakini nimeomba nikuulize. Toka mumeo kafariki hatujapata wala kuona labda kujua kama una mtu mwingine ambao umefunga naye ndoa.
Mwanamke yote kuishi peke yake sio kitu, maana hatukuumbiwa hivyo, tumeumbwa faradhi tuwe na wenzetu. Lakini na vile vile huwezi kuvamia tu kila mtu tu atakayetokea ukamchukua tu, hujui malengo yake. Mwingine anatafuta umaarufu, mwingine anaona labda unajulikana na yeye atapata kujulikana, mwingine labda huko nje wanapotuona wanatufikiria labda tuna hela, kumbe la hela hatuna.
Kwa hiyo natazama na malengo, natafuta mtu ambaye unahisi ana heshima, ana mapenzi na wewe, anaweza kufanya kazi, mkaweza kushirikiana, mwanamume mwenye huba, mwenye mapenzi. Na unajua kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anakupenda sana, kuolewa mapema inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa sababu kila ukichunga, ukitafuta unaona kama bado sijampata yule ambaye Mwenyezi Mungu amemsimamisha. La, Mungu akimjalia akimsimamisha Mungu, maana naomba Mungu kama Mwenyezi Mungu ukinipa mume, kwa sababu hapa nilipo bado nina afya na sitaki kuzini, nipe mume mwenye kheri ambaye tutasikilizana, tutaelewana, tutapendana.
Hivi toka mume afariki nadhani itakuwa imepita miaka 4 hivi kama sikosei. Katika huo muda mrefu ambao umekaa peke yako, hujawahi kushiriki tendo la ndoa na mtu yoyote, yani kukutana kimapenzi na mtu yoyote?
Bado miaka 4 bado sijapata.
Kweli?
Nipo tu nyumbani na watoto wangu basi.
Mchepuko vipi mama? Mchepuko hauna mchepuko?
Mchepuko wa nini? Mimi mtu kama mimi, unajua kila mtu na maisha yake anavyoishi. Mimi maisha yangu tangu ujana wangu sikuwa mtu wa vitu vya ajabu ajabu. Nilikuwa nikiwa na mtu mmoja ndo huyo huyo. Mpaka Mwenyezi Mungu tumeachana, okay, tunakuwa na mwingine. Kwa hiyo ndo maisha yangu nimeenda hivyo, nimelelewa kwenye misingi hiyo. Na watoto wangu pia wananiona jinsi ya mwendo wangu kwenye nyumba yangu, wanauona mwenendo wangu. Na nafanya hivi vile vile kwa sababu ya fundisho kwa watoto wangu, hapo baadaye wasije wakapata matatizo, sababu mambo ya wanaume yanaleta matatizo makubwa sana. Kama ikiwa wewe mwenyewe hujajiangalia na hujazingatia, unapata matatizo makubwa sana. Na ndio maana unatuona hatuzeeki, kwa sababu hatujitumii ovyo. Tunajitumia kwa mujibu wa vile unajipangia kwa kujitumia. Hutumiki ovyo ovyo, mara leo umechukua mwanamume huyu, mara unachuja, unazeeka upesi, mambo mengi unayabeba kwenye kichwa chako. Mimi sitaki kubeba mambo makubwa. Nataka kubeba yale mambo ambayo muhimu yanafaa kuyabeba kwa wakati ule. Na ikija mambo ya mume, najua na nafasi yake kwenye moyo wangu ni mume wangu tu. Tukiachana na angalau ustaarabu mwingine.
Kingine ni kuhusiana na ushindani wa muziki wa Taarab. Unajua sasa hivi muziki wa Taarab pia umekuwa na ushindani, watu wanaimba wanatupiana majungu, madongo nini. So yale madongo ni tumezoea kuona kama ni kawaida tu. Ni simple, yani ni kawaida kwenye kuimba, yani sio ile issue serious sana. Lakini kumbe issue iko serious sana. Yani watu wanavyoimbiana, wanavyotupiana madongo, kumbe ni issue ambayo iko serious, yani kama mabeef basi wanachana na kweli. So Khadija Kopa akaamua kufunguka kwenye hili nalo.
Ni kweli, kwa sababu wasanii wa sasa hivi hawapati mielekeo yetu sisi tulivyokuwa hivyo zamani. Wasanii wa sasa hivi wana chuki za kweli. Watu walikuwa wana chuki za kujibishana, za kutafuta hela. Unamjibu mwenzio, watu wa nje wanasema hawa wanajibishana. Wana hamu ya kusema hawa hizi bendi zifanye show ili wakasikie huyu ataimbaje, huyu atatupaje kidongo, huyu atafanya. Lakini sasa hivi watu tutawasikia wanajibishana tu, majibu kwenye maredio na nini na nini na nini, lakini kufanya maonyesho hawawezi, wanaogopana, hawajiamini. Kwa hiyo wanazidi kurudisha muziki nyuma, inaishia maneno ya chini kwa chini tu, kutukanana kwenye ma Instagram, kwenye ma Facebook, basi inaishia hivyo hivyo. Fanyeni kazi basi, mtafute hela kutokana na competition yenu hiyo mnayoifanya, lakini hawawezi kama tulivyokuwa tukifanya sisi kama vile zamani.
Kwa hiyo mshikaji wangu wa dhahabu, mwanangu wa dhahabu, ngoja nikupe good news. Kwa hiyo ambaye kila saa, kila dakika, kila sekunde unapita kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Kuanzia sasa nitakuwa natoa zawadi kwa wale washikaji wangu wa dhahabu, wanangu wa dhahabu ambao kila saa, kila dakika, kila sekunde wana comment kupitia hapa hapa YouTube channel ya Global TV Online. So nitakuwa nakupatia zawadi, na zawadi yenyewe itakuwa ni kuanzia simu, pikipiki pamoja na gari. Narudia tena, itakuwa ni simu ya mkononi, pikipiki pamoja na gari. So haijalishi itakuwa ni simu gani wala pikipiki aina gani wala gari la aina gani. So utakapojishinda zawadi yako utaitwa kwenye makao makuu ya Global TV Online, utapatia zawadi wako hapo hapo. So point ya msingi wake, kisha kila video unayokutana nayo kwenye Global TV Online, hakikisha kwamba una comment, kwa sababu comment yako ndio itakufanya ujishindie zawadi yako.